Bana, hizi hapa ni picha mbalimbali ambazo Marioo ameziposti siku ya leo, lakini pia mashabiki wa Marioo kuna kitu ambacho wamegundua kuhusiana na hizi hapa picha ambazo Marioo ameposti, na wanasema kuna kitu hapa hakijakaa sawa. Marioo sasa hivi anaonekana ni mpweke sana, tofauti kabisa na zamani. Unajua Marioo baada tu ya kuzoeana vizuri kabisa na Paula, haswa Paula alipojifungua, inasemekana kwamba Marioo sasa hivi ni mtu ambaye anapendelea sana kushinda ndani, ni mtu ambaye anapendelea sana kukaa na mpenzi wake, lakini pia na mtoto wake kama familia. Ni mtu ambaye anapenda sana kukaa around na familia yake. Hilo ni jambo ambalo watu wengi wamegundua baada tu ya Paula kupata mtoto. Hivyo mara nyingi sana Paula na Marioo ni watu ambao wamezoeana tayari. Yani kuna ile jambo tu kwamba kwa mfano siku moja akiondoka Marioo basi Paula anakuwa mpweke sana. Kwa mfano siku moja akiondoka Paula basi moja kwa moja Marioo anakuwa ni mpweke sana. Sasa leo hii kuna upweke ambao Marioo ameonesha, watu wengi wanasema jamani, Marioo ni kweli anampenda sana Paula. Unajua kuna story mbalimbali ambazo zilikuwa zinasikika wiki iliyopita kwamba Marioo pamoja na Paula sasa hivi wameachana na kuna hivi na hivi. Hiyo yote ni baada tu ya Marioo aliposti emoji fulani hivi, ni kama alikuwa analia hivi hivyo. Kuna baadhi ya watu wakasema labda pengine Paula ameshaanza kumtesa Marioo. Unajua moja kati ya sifa ya Marioo ni mtulivu sana. Kwenye mahusiano yake yote Marioo anakuwa ni mtulivu. Kuna enzi alikuwa na date na mdogo wa Vanessa Mdee yule, sijamkumbuka vizuri jina anaitwa nani, lakini amedate naye sana. Lakini kipindi kile chote hatukusikia skendo, hatukusikia maneno, hiyo yote kwa sababu Marioo alikuwa ni mtulivu sana. This time Marioo yuko kwa Paula. Sasa ukiona kwamba analalamika, basi moja kwa moja sisi tunamjua vizuri kabisa Paula ni mtu aina gani. Hivyo Watanzania wakahisi labda pengine Paula amemkosea Marioo na vitu kama hivyo, ndio maana Marioo alikuwa analia na vitu kama hivyo. Sasa leo hii moja kwa moja hivi tunavyoongea, Paula na Amara moja kwa moja wameondoka Dar es Salaam na wameelekea Zanzibar. Sasa baada tu ya kuondoka, kuna hizi hapa post ambazo ameziposti Marioo moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Snapchat, na amemposti mtoto wake Amara, amembeba pale, lakini pia ameposti hizi hapa picha ambazo amekaa nje ya nyumba, anasema kwamba ndani hapa kaliki. Hiyo yote inaonyesha ni wazi kabisa kwamba namna gani ambavyo ameimisi familia yake. Ni familia ambayo tayari wameshazoea kukaa muda mrefu kwa pamoja na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi Paula ameondoka na ameenda huko Zanzibar kwa ajili ya kuwa na vacation na vitu kama hivyo, na hatujajua wanarudi lini. Hivyo Marioo ametia huruma sana kuwa mpweke pale nyumbani, na sasa hivi anawasubiria Paula pamoja na Amara watarudi lini mule ndani ili kidogo nyumba ichangamke. Sasa hivi Marioo tayari alikuwa ameshazoea kulala na Paula, ameshazoea kulala na Amara, lakini usiku wa leo ataamka anaangalia huku na kule, hamkuti Paula. Bana, asante sana. Utaandika any comment hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Bana, nikushukuru sana na nikutakia siku njema.